Habari ndugu watazamaji wa Shehe Katoto TV, karibuni katika kipindi chenu pendwa cha Vijimambo. Mpo na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, karibuni. Vijimambo vyetu vya leo tunaongelea, kuna baadhi ya watu wana hivi vijimambo. Kusema ukweli na kwa sio vijimambo vizuri, tena vipendezi. Sio vijimambo vizuri kabisa. Utakuta mtu kafunga tu vizuri, alafu basi ile kufunga kwake basi ajistiri, hata kujistiri ajistiri. Yaani kisa ndo kashanuia tu mimi kesho nafunga basi. Ila kwa yani kashafunga kwa hali, yani ndio kufunga yake yeye ndio ipo hivyo. Yaani sio kufunga ambayo ni kwa sababu tu ndo auli basi. Kufunga kutokana nini na vitendo, kutokana na ujistiri mwenyewe, mavazi yako, ila hamna. Utakuta mtu anakuambia kafunga, hiyo nguo alovaa mpaka mwenyewe unajiuliza. Sasa hapo ndo umefunga. Utakuta mtu anavaa gauni na kwamba mikono yote huku, mikono yote ipo nje. Avai juba, yani mtu yote kichwa chake kipo wazi tu huyo mtu. Alafu anakuambia nini? Anakuambia kafunga. Kusema kweli vijimama kwa sababu mambo vizuri. Kama umefunga basi vaa majuba. Majuba kwani yanauzwa shilingi ngapi? Mbona hayana hata bei? Basi majuba amekushinda, basi vaa hata mtandio. Hamna. Wewe mtoto anakuambia upo wazi, anakuambia kichwa wazi, nakwambia hata uwazi. Toto kuna mtu kama huyu basi kafunga afu anaenda umbali mrefu. Yupo kichwa wazi, hapo tu kapachika dela lake basi, hayupo kote hapo. Kafunga. Sasa hapo unakuwa umefunga kitu gani? Tafuta basi hata ushungi au una mtandio lazima hata mwanzo. Kwanza hamna mtu ambaye yani yeye akakosa hata mtandio. Huo ni uongo. Hamna. Leo kuta mtu hata jistiri wala nini, alafu anakuambia kafunga. Jamani, hivyo vijimambo kwa sio vijimambo vizuri. Acheni baadhi ya watu, sio vijimambo vizuri. Kwanza vipendezi. Alafu sasa chengine, wewe hauna juba au labda utakwenda sehemu labda ya mbali, unamwazima tu hata mwenzako, unasema bwana, mimi juba nifanyaje nivae, unaenda. Ila hamna. Utakuta mtu anakuambia nikavaa nguo afu ndo anakuambia kafunga, yani hata umuelewi kusema ukweli. Hivi vijimambo unakuwa sio vijimambo vizuri tena, acheni kabisa baadhi ya watu. Sio vijimambo vizuri tena, mbadilike. Havipendezi. Unakuta mtu anakuambia kafunga, hata msikitini haendi. Msikitini haendi kabisa. Yaani haendi hata hii siku za kawaida, hata hiyo Jumaa yenyewe haendi kuswali. Yaani anasubiria siku ya kuswali yeye, ambayo ile siku ya Idi tu yeye ndo anaenda yeye kuswali. Haendi hata msikitini kuswali. Basi na msikitini kuswali hamna. Jamani, vipimo kwa sio vipimo vizuri. Ukifunga lazima uende msikitini, uende ukaswali, Kuna baadhi ya vitu inabidi ufanyaje? Uvikopo navyo mwezi wa kawaida, mwezi ufanyaje? Uvipunguze. Ila hamna. Tena mtu kama huyu sasa unakuta mtu kafunga, hapo mdomoni ana kauli chafu hatari, na ndo kafunga huyo mtu. Alafu anakuambia ni yeye, unamwambia kabisa mbona maneno kama hayo, anakuambia niache, na naendelea na somo wangu pale pale. Ukimwambia wewe ushafungulia, anakuwa mkali. Nimefungulia kitu gani? Aifanyia ndo nini, ndo dini anaijua vizuri. Ataanza kupa hapo mkasa mzima. Kumbe uongo mtupu. Kwa hiyo baadhi ya watu jamani, kuna vitu vingine jamani, acheni, sio vitu vizuri. Mtu umefunga basi kwa nini mpole kwa mstaarabu? Utakuta mtu amefunga, mtoto tu kamtania tu hivi kidogo, utakuta anampa neno kubwa, hilo neno zito, afu ndo mtu huyo kafunga. Hamna. Mtu ukiwa umefunga itabidi kuna kauli, kuna maneno mengine sio ya kuyaongea mtu ukiwa umefunga. Sio kila kitu tu na kutoka basi. Jamani, kwa hivyo vitu nakufanyaje? Vinakuwa vipendezi. Tena vipendezi kabisa baadhi ya watu. Acheni hivi vitu. Yaani kuna baadhi ya watu wengine wao wakiwa wanaongea, yani kinachokuja mdomoni ndio iko iko. Haangalii neno wala nini. Yaani likimtoka tu ndio limemtoka. Sasa kumbuka, wewe umeshafanyaje? Umefunga. Kwa kama umefunga kuna maneno mengine inabidi fanyaje? Uyazuie mwenyewe moyoni mwako, sio unayatoa. Utakuta mtu nakwambia mtoto tu labda akafanya kosa tu kidogo, anamtukana pale, maneno tena makubwa mazito, alafu anakwambia eti kafunga. Sasa pale umefunga kitu gani? Pale hujafunga kitu. Wewe mtoto tu mkataze, sio kumtukana yeye ndo kukuogopa au kufanyaje. Sema kweli hivyo vijimambo vinakuwa vipendezi baadhi ya watu jamani, badilikeni. Sio vijimambo vizuri, tena vipendezi kabisa. Alafu sasa mkiambiwa mnakuwa wakali. Bora basi mkiambiwa mnaelewa, hamna. Ukimwambia tena anakuwa mkali, anakuwa atakupa maneno wewe mpaka utajuta kwa nini ulimwambia. Jamani, vijimambo havipendezi baadhi ya watu, badilikeni. Kumbuka kufunga wewe mwenyewe tu umetaka, wewe mwenyewe umetia nia, mimi nataka nifunge hivyo. Kwa hiyo kama mwenyewe umetia nia, mwenyewe kabisa una kile kitu umekipenda kutoka moyoni unataka kukifanya, Basi na kuna vitu vingine basi fanyaje? Usivifanye ambavyo vipendezi. Hamna. Yaani ukuta mtu kafunga basi akae pale labda anasikiliza hata kaswida, umeona, au mawaidha, hamna. Utakuta mtu kafunga afa anasikiliza taarabu, nakwambia. Tena mixer anacheza umo umo. Afa anakwambia kafunga. Muda wote kakaa anaangalia sizoni, Kwa hiyo kusema kwa hivi vitu kusema kweli kwa vipendezi. Wewe umefunga, kuna vitu unabidi usikilize, kwa unaweka unaenda kuweka zako umeweka kaswida unasikiliza, mtoto wa Kiislamu, hivyo vitu ndio vinafanyaje, ndio vinavyotakiwa. Ila hamna, wewe mtu umefunga hapo hapo unaweka taarabu, kuna mtu si umegombana naye, unamwekea ile taarabu, kwa sababu umefunga kitu gani? Pale hujafunga, zilizidi tu unakaa na njaa. Kwa hiyo jamani, kuna baadhi ya watu mbadilike jamani. Mbadilike kabisa. Utakuta wewe unasema umefunga, kumbe hivyo vitu siku zote ulikuwa unafunga, kumbe uko unakaa njaa tu. Sababu kuna vitu ambavyo uko unavifanya vitakiwi. Ila wewe unafanyaje? Unafanya. Mwenzako akikwambia unakuwa mkali. Maana kuna baadhi ya watu wengine hawapendi kuambiwa. Umeona? Kwa hiyo vijimambo na kwa vipendezi na sio vimambo vizuri. Wewe kama umeamua kufunga, basi tii sheria zote ambazo zinazotakiwa uzifanye. So unafunga tu ili mradi kwa sababu nimefunga asili hivyo, hamna. Kuna baadhi ya vitu vingine ufanyaje? Usivifanye. Wewe umefunga, nakwambia ni mtu huyo yupo kichwa wazi, yaani anafanya mambo hata hayapendezi kabisa. Anakuwa sio mambo mazuri kusema ukweli. Tena vipendezi kabisa baadhi ya watu. Acheni vijimambo, havipendezi. Tunafunga kipindi chetu. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, mpaka panapo majaliwa kesho. Bye.